J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Ngoja ngoja, Simba anamtaka Mamelodi, yani anamtamani kweli kweli wale masanda wenu.
Hawezi kukutana naye kwa sababu ana level ya kucheza na Mamelodi. Ana uwezo, atacheza katika michuano gani?
Sasa na Wydad. Wydad Casablanca
Yeye amemaliza mwendo, Simba kaumaliza mwendo robo tayari.
kaumalizaje?
Kamaliza robo mwisho.
Kashinda.
Kashinda. Hapa hajashinda. Yaani ili umtoe Wydad ushinde hapa goli 7. Ili kule mkatoke 7-7. Labda kama unaweza nawe kufunga tena kule. Hapo mfunge 7 na kule ukapigwe 7 ili ziwe 7-7 muende kwenye penalti. Wale sio Orlando. Nikitoa hapa rekodi za wale jamaa msimu huu, vipigo nilivyovishuhudia mimi ni vitatu. Nimeviona katika walivyopigwa away wale Wydad Casablanca. Kipigo cha kwanza Wydad walipigwa na Rivers United kule Nigeria pale kwenye uwanja wa Uyo ule ambako sisi tumekwenda kushinda. Walipigwa 2-1. Nyumbani kwao Mohamed wa tano kapigwa goli 6 Rivers kama kasimama. Alafu kuna timu ile JS Kabylie nimeishuhudia ilimfunga hatua ya makundi Wydad Casablanca goli 1-0. Ilivyoenda pale imechukua goli 3 kama imesimama. Mechi niliangalia live. Kwa hiyo nawaambia Simba wakifika dakika, yani dakika 40 Simba watakuwa wameshafungwa goli 4.
Wewe ujue mimi na yeye tukae mbali, nitakufuata.
Kipindi cha kwanza dakika 40 Simba atakuwa ameshafungwa goli 4.
Ha? Simba hii ya Jean Baleke.
Nakwambiaje, dakika 40 Simba atakuwa ameshapigwa goli 4 pale Mohamed wa tano siku ya Jumamosi, kesho kutwa sio mbali.
Jamani mnamsikia?
Kwa sababu mashabiki wanaitaka ile mechi. Kama mashabiki. Siku moja tu tiketi zilitangazwa pale, zilipowekwa kwenye mtandao kwamba zinauzwa. Tiketi zimenunuliwa siku moja, zimekwisha zote. Hakuna VIP, hakuna VVIP, zote zimekwisha. Watu wamekosa tiketi. Zorba ya kwanza nje ya uwanja kutoka kuna mashabiki wengi kweli kweli kupita wale watakuwepo ndani. Sio kama hawana hela, wamekosa tiketi. Moto unaanza kuwashwa nje. Yaani wachezaji wa Simba wanaingia wanakula bakola vibao, washachanganyikiwa. Wakiingia ndani ya uwanja ni goli zinahesabika. Dakika ya 40 Simba kashachukua goli 4. Na mimi huwaga sikosei. Unajua mimi nikiongeaga watu wanakuwa kama wanielewi hivi, lakini mimi huwa naongea vitu ambavyo naviangalia kwanza, afu naona kabisa hapa kuna hasara. Ile mechi ya Simba na Yanga nafikiri kama wengi nafikiri walikuwa walifuatilia, niliongea zaidi ya mara 5 kwamba Jean Baleke yule ambao wanamsifia Simba hawezi kupiga shoot on target katika lango la Yanga. Watu walikuwa waniona chizi, nikafika hatua nikasema natoa la shilingi 500,000 kwa kama Jean Baleke akipiga shoot on target. Watu wakaniona kama mimi mpuuzi, lakini ile siku Jean Baleke akupiga shoot on target.
Ilifungwa lakini.
Kufungwa sisi tulitaka ile mechi.
Ha?
Hatukufungwa kwa kuzidiwa uwezo na Simba. Tulifungwa kwa ajili, tulikubali kuzalilika ili tupate faida upande mwingine. Kwa sababu malengo ya Yanga na Simba tofauti. Lengo la Yanga ni kuchukua makombe yote ambayo tunashiriki. Ukiangalia ligi kuu tunaongoza kwa pointi 8, tulikuwa tunaongoza. Aya, tumefungwa na Simba, ina maana tumepoteza pointi 3. Pointi 3 tumesaliwa na michezo 4 ambayo tunaweza kuzipata zile pointi tukarecover pale. Alafu mambo yakaenda sawa na ubingwa tukachukua. Hatuwezi kukaza tukaumiza wachezaji kwenye mechi ya kipuuzi ile ya dabi alafu tukafungwe Nigeria. Kwa hiyo tulikuwa hatuko tayari.
Dabi ilikuwa
Ndiyo ilikuwa haina faida kwetu. Ilikuwa ina faida kwao Simba, lakini sisi kwetu ilikuwa haina faida. Kwa sababu pointi sisi tunazo nyingi sana. Kwa hiyo hata kama tukipoteza 3, tuna mechi 4, tunaweza tukashinda, lakini Nigeria mechi ni moja tu. Kule moja hapa moja. Ukifanya vibaya unaondoka. Kwa hiyo sisi tumefanya vizuri, matunda ya kufungwa dabi yale kule Nigeria ndo wote wameona nafikiri.
mfano ukikutana na mtani FA, kwa sababu mtani anacheza na Azam na Ngwanda sijaona. Wewe unacheza na Singida Big Stars Liti. Kuna uwezekano wa kukutana kwa mfano. Simba anasema anakufunga na wewe ni bingwa mtetezi wa FA.
Kisasi ni haki. Wanakwenda kukutana na Yanga ya visasi. Yaani katika visasi vya kimataifa vitajiungia hadi nyumbani.
Sisi timu yote yaani iliyotukosea msimu huu zote zimeadhibiwa. EF tulimwadhibu, alitukosea tulimwadhibu. Azam alitusimamisha msimu uliopita. Mechi hii msimu huu tulitoka 2-2 tukamwadhibu goli 3 mechi ya pili. Simba ametufunga, kisasi ni haki. Na sisi Simba watakapocheza na Azam, mimi nitasafiri nitakwenda paka mjini wapi kule, nitakwenda kule Mtwara, nitakwenda. Nitakuwepo, nitakuwa upande wa Simba, nitawashangilia Simba ili hawa watu wapite waje Tanga. Wakishapita hawa tutadhihirisha ile neno kisasi ni haki, na ni haki yetu kabisa kulipa kisasi. Tutawaonyesha Simba kama sisi hawakutufunga kwa uwezo, walitufunga kwa sababu sisi tulikuwa tutaki kujituma kwa ajili ya mechi ya kimataifa ambayo tunataka kuitoa aibu taifa la Tanzania. Tunataka kwenda nusu fainali kwa mara ya kwanza. Hakuna timu kutoka taifa hili imewahi kwenda, ni sisi tu, na matunda yameonekana. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga tutashangilia Simba siku hiyo watakapocheza na Azam, ili akipita Azam tutalia sana.
Okay.
Hata fainali yenyewe tunaweza tusicheze.
Kwa nini?
Tunamtaka Simba ili tumuonyeshe kama hana uwezo wa kutufunga. Hata tukicheza mechi 6 au 7 za kirafiki hatufungi.
Unaongea na Simba ambaye anacheza klabu bingwa, amemfunga bingwa mtetezi Wydad Casablanca. Unaelewa na
Njia yake ilikuwa nyepesi sana kwanza, kwa sababu alikotoka pointi 6 akazipata kwa Rivers. Rivers ambayo sio Rivers, no, hii Vipers ambayo haina kitu. Ni timu ya kawaida sana. Kwa hiyo wamewakuta kwenye wimbi ambalo katika sidhani kama kuna timu ya Tanzania ambayo ina uwezo wa chini kama wale Vipers. Yaani hata ukienda kumwangalia Dodoma Jiji ana uwezo mkubwa kuliko Vipers. Kwa hiyo ndo sehemu walopatia pointi wakadunduliza wakaenda zao Robo. Robo ambayo huu ni moto naambieni. Sasa siku ya kuaibika Simba imefika Jumamosi, Mohamed wa 5, dakika 40, 4 goal.
magoli 4.
Nawaza inaweza kujirudia historia kwa sababu kuna mwaka Simba amewahi kufungwa na Yanga akakimbia. Kipindi cha kwanza alivyoingia vyumbani hakurudi tena. Kapotelea huko huko. Hata hii Simba wanaweza wasirudi vyumbani. Wakienda vyumbani hawarudi uwanjani.
Simba Clatous Chota Chama.
Wa kawaida sana. Hawezi kushinda goli moja dhidi ya Wydad ambao hawapigiagi hesabu mechi ya away.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis mchezaji mzito, ana uwezo. Yaani magoli ya kichawi yeye ndo anaweza kufunga, lakini magoli ya uwezo tulizalilika, ilituuma kama wananchi, lakini tukakumbuka kumbe ni plani za kwenda kuwin away game. Mpaka sasa ninavyosema Yanga ndo timu ya kwanza kutoka Tanzania ambayo imewin kwenye hatua hizi za mashindano ya CAF barani Afrika. Mechi 3 away kwenye msimu mmoja mfululizo. Tumewin dhidi ya Club Africain, tumewin dhidi ya Rivers United, tumewin dhidi ya Mazembe. Yes, kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tumekifanya. Yanga tumepoteza game moja tu away dhidi ya Monastir, na yeye tulikuwa hatujajipanga. Ndio tukastukizwa, tulivyokuja kuzinduka tumepigwa 2. Tumeshika game. Kwa hiyo tunasema sisi timu yetu iko vizuri. Yanga tunakwenda nusu finali. Simba yani Yanga tunasonga mbele, Simba watasonga ugali kule Morocco.
Rudia tena.
Nakwambiaje, Yanga kwenye michuano ya Afrika tutasonga mbele. Simba kwenye michuano ya Afrika watasonga ugali kule Casablanca.
Lakini ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wanasema game tunaenda kushinda, tunaenda piga moja tunazuia.
Wakazuie, lakini kelele watakazorudi nazo utasikia, oh, Onyango sio beki, Inonga hamna kitu, Swiki Dennis amechoka. Umeona? Yani ndio story ambazo zitakuwepo kwa sababu ni timu ya kawaida sana Simba. Yani Simba ni timu ya kawaida. Kwanza hata Wydad wenyewe walishangaa tumefungwaje 2, 1 sijui. Wamepigwa 2 na Rivers. Rivers ni bora kuliko Simba. Rivers ni bora kuliko Simba kwa sababu waliwin goli 2 dhidi ya Wydad, bingwa mtetezi kwenye mtoano. Simba yeye kashinda kigoli kimoja. Simba wanajijua kabisa, Simba ugenini sio wachoyo. Miaka yote wanabutuliwa 4, 5, 6, 4, 5 kwa sababu ni timu ya kawaida. Walai nawaambieni, Simba mwisho wake umefika. Na sisi tunalitaka ili jina, wawakilishi pekee wa mashindano ya vilabu barani Afrika kutoka Tanzania, Yanga Afrika. Siku tunaondoka tunakwenda kucheza nusu finali, ndege inapita inatoka kule airport inakuja kuzungukia Msimbazi hivi, ndio inaanza upya kwenda kuchukua dira ili safari ianze. Tutawakoga kweli kweli.
Yaani siku amewashwa kule Jumamosi, Jumapili sisi tunasherehekea vitu viwili. Tumefuzu nusu, lakini pia vibwengo wametoka kwa sababu wanachonga sana, afu uwezo wao ni mdogo finyu kabisa. Mimi nawaambieni jambo limekwisha.
Mayele mabao 50 timu miwili kwa Yanga. Ni striker ambaye kwa miaka hivi karibuni hakuna kama yeye.
Kafu wamesema Mayele ni unstoppable. Ya, ni mtu ambaye ashikiki, azuiliki, ameshindikana. Ndo kauli ambayo unajua baba mpira Afrika ni Kafu. Kafu wamemaliza unstoppable. Hakuna striker mwingine amewahi kuitwa. Huwezi kumkuta striker wa Mazembe, huwezi kumkuta striker wa Wydad, huwezi kumkuta striker wa Al Ahly kaitwa unstoppable. Ni Mayele kutoka Tanzania. Kuna vitu anavionyesha ambavyo havijawahi kufanyika miaka mingi kwenye soka la Afrika. Ni wazi sasa kama Mayele kilichokuwa kinamtesa asifanye kazi nzuri ni klabu bora. Sasa amepata klabu bora na yeye ni bora. Anaonyesha ubora wake akiwa na klabu bora. Atatupa kitu ambacho kila Mtanzania anatamani. Ujue tokea michuano hii imeanza, tokea Tanzania imeanzishwa, hakuna mchezaji amewahi kuleta kiatu cha mfungaji bora barani Afrika. Haijawahi kutokea.
Kiko wapi sasa pekee yake?
Hiki anachukua Mayele, ana goli 5, top scorer, yuko juu kabisa.
Wewe kuna Chivavanga anatoka Marumo Gallants.
Namfahamu Marumo yule hawezi, kwa sababu yule tunamwacha siku ya Jumapili. Tutakapocheza hapo Mayele atapiga hat-trick. Hat-trick goli 3, atakuwa na goli 8. Yule atafunga goli 1 kule, atakuwa anatoa Pyramids. Atafunga goli 1, atakuwa nazo 6. Kwa hiyo Mayele atabaki kuwa unstoppable kama alivyoitwa na CAF.
Bakari Mwamnyeto, Fiston Mayele na Ibra Baka, kikosi bora cha CAF wiki hii. Wachezaji watatu wote wametoka Yanga Afrika. Comment.
Wameona aibu tu, wameona aibu kuwaweka wote, kwa sababu kama unachagua kikosi bora Afrika kwenye upande wa CAF Confederation, lazima awekwe Aucho wa kucheza lakini dakika zote. Ndio maana nafikiri angecheza dakika zote angekuwepo Aucho, angecheza dakika zote angekuwepo Bangala, angecheza dakika zote angekuwepo Juma Shabani, angecheza dakika zote angekuwepo Lomalisa. Kwa sababu ni vile tu alicheza muda mchache, kwa hiyo huwezi kuwaweka kwenye kikosi ambapo walicheza dakika ambazo hazikutosha. Kwa hiyo wangecheza wote dakika 90, nafikiri tungechukua timu nzima Afrika.
Umuhimu wa Stephane Aziz Ki katika mechi ya leo.
Ni mchezaji mkubwa, kwa anacheza mechi kubwa, ana umuhimu mkubwa sana sana, ana uwezo mkubwa ambao wapinzani ndo wanajua ukubwa wa Aziz Ki.
Milioni 600 zimerudi zile milioni 600 alizosajiliwa.
Milioni 600 zimerudi na kubaki, kwa sababu bila yeye sidhani kama tungekuwa hapa leo tunaongea. Kule
Club Africain, Tunisia.
Tunis alifanya kitu kikubwa, alifunga goli zuri ambalo goli yenye thamani kubwa kuliko hata unaona magoli yote anafungwa haya, kuliko hata kikosi bora kuingiza wachezaji watatu, kuliko hata nusu fainali. Goli la Aziz Ki ni bora kuliko hata nusu fainali lile alilofunga dhidi ya Club Africain, kwa sababu asingefunga pale tusingekuwa huku leo, tungekuwa tunaongelea vitu vingine kabisa.
Okay?
Lakini kwa sababu alifunga kule, ana thamani kubwa, goli lake lina thamani kubwa. Yaani goli lake ndio linafanya leo hiyo kina Mayele, sisi mashabiki tunatembea kifua mbele. Goli la Aziz Ki ndio linafanya Tanzania kwa mara ya kwanza inakwenda nusu fainali.
Tumalizie Akilimali, maana sikuwezi, wewe unaongea sana. Nini comment yako kama shabiki wa Yanga? Kikubwa mchezo unaelekea Benjamin Mkapa mkiwa mna faida ya mabao mawili kwa mbele dhidi ya Rivers. Kisasi mnasema kishalipwa, lakini hapa mnafanya mwana ukome. Nini comment yako?
Mimi comment yangu ni kwa mashabiki kwamba, na mimi huwa naumia sana kama mwanachama na shabiki ninavyokwenda uwanjani mechi muhimu kama hiyo kubwa, alafu unakuta uwanja una mapengo. Da, inauma sana ni kama mashabiki. Mimi nashauri tu kama jamani, tununue tiketi kwa wingi, tiketi zimetangazwa. Tiketi zimetangazwa, tununue tiketi kwa kasi. Wenzetu Wydad siku moja tu walivyotangaziwa kama tiketi zinauzwa, walimaliza kwa siku moja.
Okay.
Na sisi tuna mashabiki wengi Afrika kuliko timu yoyote Afrika. Nafikiri hata Waarabu kwa sababu tu ya uwanja wao ni mkubwa, si uwanja wetu ni mdogo. Ndio maana tuna watu wengine wanakata tamaa kwenye mechi kubwa. Lakini kama tungekuwa tunaamua wote tukate tiketi kama safari hii, tukateni wote. Watu wa Mwanza waje, watu wa Mbeya waje, watu wa Singida, watu wa Kigoma, watu wa Tanga, watu wa Arusha, Morogoro, wote tuje Dodoma, tuje wengi, tujae kwenye ule uwanja. Hii ni historia hii. Tunakwenda kufuzu kwa pamoja tukiwa uwanjani, tunakwenda nusu. Kwa hiyo mimi huwa naumia sana nikikuta Kuna magepu uwanjani, mechi kubwa ya muhimu kama hii. Wenzetu hawana mashabiki, sisi furaha yetu ni mashabiki. Kwa nini tusijae? Njoo tuonyeshe Rivers kama sisi ni watu wa aina gani. Tujae. Lakini pia hata viongozi, kuna watu hawana hela, wanakuja pale uwanjani, wanafika wanakaa nje kwa sababu wametoka makwao, wamekuja pale nje, hawana kiingilio. Watu wakishaingia kama dakika, wakishaingia watu hata ikipita dakika 20, 25, viongozi mnaweza mkawaachia waje wajaze yale kama kutoka kuna magepu, waachie wajaze uwanja. Sisi tunachotaka ni watu. Tiketi zimeuzwa, ina maana paka ikifika dakika 20 kuna mashabiki wako nje, ina maana hawawezi kununua tiketi tena. Kwa hiyo kama hawawezi, tulichokipata kinatosha. Fungulieni wale watu ambao watakuwa wamefika waje wajaze yale magepu. Yanatukera sana sisi mashabiki kuona uwanja una magepu. Kwa nini uwe na magepu? Mbona Mamelodi wanaachia mechi zao za away, za home, mashabiki waingie bure? Sisi tuuze tiketi, lakini kama inawezekana dakika 27 30 achieni mashabiki waingie. Au kipindi cha kwanza kabla hakijaanza achieni mashabiki waingie. Tujaze yale magepu ambayo yanakuwepo uwanjani.
Sport Lady Furaha Mimosa, nilikuwa na Akilimali Makame, huyu ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Mimi napewa nguvu na Sullivan Provost. Hawa ndo wadhamini wetu KD Scar pamoja na Tanview Hotel. Asante, nikutakie Jumanne njema.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.